Unayoniwazia Mwokozi ni mawazo mema.
Haleluya. Kuishi katika utendaji wa kimungu ulio juu ya asili ya kawaida. Nimesema jambo hilo kama Mungu aishivyo na kama alivyotupenda na alivyokusudia, ndiyo maisha alitaka tuishi. Pungufu ya hapo ni kwa sababu tulipata shida ya anguko. Anguko ndilo lililotuondoa kwenye supernatural living. Tulipoanguka kuna vitu vingi tulipoteza, vingi sana. Na kati ya kitu muhimu tulipoteza, niliwaambia, ni ufahamu. Tulipoteza akili, tulipoteza ufahamu. Tulipata upungufu mkubwa sana kwenye uwezo wa akili zetu. Tulishuka mno. Anguko lilipotokea, kati ya mambo yaliharibika ni akili. Zilipata kudrop sana, zilishuka sana uwezo. Haleluya. Na tunapomcha Mungu, tukampenda Mungu, tukamwishia Mungu kama anavyotaka tumwishie, Mungu anaenda kujifunua kwetu, tunaenda kuongezeka upeo mkubwa wa kumjua Mungu. Na kwa kadri ambavyo tunaongezeka upeo mkubwa wa kumjua Mungu, kinachopata manufaa makubwa ni akili. Akili zinaponywa. Uwezo wa akili unaongezeka sana sana tunapoongeza upeo wa kumjua Mungu, na Mungu anavyoendelea kuwa kwenye maisha yetu kwa urafiki wa karibu sana. Moja ya mambo hupona ni ufahamu. Akili zinaponywa. Tunaporudi tena nyuma, tunapoteza tena. Niwapa mifano kadha wa kadha. Jina la Bwana barikiwe. Namaliza na maandiko yanayoonyesha kwamba watu wa mataifa akili zao, nia zao zina hali fulani ya ubatili. Nasema msienende kama mataifa yanendavyo katika ubatili wa nia zao. Akili zao zimetiwa giza, wamekufa ganzi. Hayo maneno yamo katika kitabu cha Efeso kwamba inaanzia kwenye kumjua Mungu, na kumjua Mungu si matendo tunayoyafanya. Twaweza kusoma sana Biblia tukatoka hatujamjua Mungu. Kuna watu wamesoma Biblia mpaka wanaweza kuambia mambo ambayo wewe hujawahi hata kuelewa, lakini hawajui Mungu hata kidogo. Tena wanampinga Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kuna watu wamekwenda mpaka vyuo vya taaluma tu ya Biblia, lakini pamoja na taaluma ya kutosha na mashahada mazito mazito ya Biblia, hata hivyo hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni kitu kingine. Haleluya. Kuna watu wanadhani maombi yanamfanya Mungu mjue, lakini pia nafahamu watu walioomba, wengine akesha hata mlimani wiki tatu, anatoka tunakemea pepo. Mlishasikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine hajapata pepo linalokemewa na kupiga kelele, wana mapepo yale bubu, mapepo ya kiburi, mapepo ya majivuno, mapepo ya ni mimi, hakuna mwingine hapa kanisani, yani maombezi hapa bila mimi hamna. Nalo ni pepo pia, lakini ukilikemea halipigi kelele la hivyo. Linaitwa pepo bubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao pia wapo. Walienda kuomba wakidhani watatoka wanamjua Mungu, wakamaliza kuomba wakarudi na pepo bubu. Haleluya. Kwa hiyo nawafundisha pengine kitu ambacho naomba usichanganyikiwe. Usidhani nimesema kusoma Biblia sasa ni jambo hatari sana. Mimi naye kufundisha na kufundisha kwa sababu nasoma sana Biblia. Mimi kama wako watu wanasoma Biblia na mimi niko miongoni mwao wanaosoma Biblia. Mimi nasoma Biblia na sisomi Biblia tu, nasoma na vitabu vingi sana. Haleluya. Nasoma Biblia na vitabu vingine vingi. Haleluya. Kwa usichanganyikiwe ukadhani nimesema kusoma ni hatari. Haleluya. Haleluya.
Usichanganyikiwe ukasema nimesema kuwa na maombi marefu ni hatari. Usichanganyikiwe ukadhani nimesema hivyo. Hicho sicho nilichosema. Haleluya. Kwa sababu mimi pia huomba. Jina la Bwana barikiwe. Wakati mwingine naweza nikahama kitanda siku kadhaa, silali kwenye kitanda, niko mahali natafuta faragha na Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Usidhani kwamba nimesema kuomba ni hatari. Hapana. Nilichosema, nimesema kwamba ukitanguliza hivyo ndio nadhani umepatia formula ya kumjua Mungu. Haleluya. Formula ya kumjua Mungu iko kwenye moyo uliopondeka. Jina la Bwana barikiwe. Iko kwenye moyo ulionyenyekea. Iko kwenye moyo uliojisalimisha, uliokubali kusema mimi na namna vyote nilivyo si kitu isipokuwa Mungu, wewe ndio usaidie. Haleluya. A totally surrendered life. Jina la Bwana barikiwe. Kuna wakati mwingine tunadhani tukifanya vitu ndo tunataka kumshawishi Mungu au tumnunue Mungu au tununue vibali vya kimungu. Saa nyingine haiendi hivyo. Tunafanya na baadaye tunatoka tumechanganyikiwa, tulichotegemea kupata hatujakipata, kwa sababu Mungu alichokuwa anatafuta ni kingine. Haleluya. Kwa nisema inaanzia kwenye kumjua Mungu, ambapo tunahitaji Mungu angalie kwenye attitude zaidi. Attitude, mtazamo. Angalie kwenye nia. Angalie kwenye aina ya moyo, aina ya kiu. Tumekwenda pamoja. Vitu vingine vyote kama mtahubiri, uhubiri kutoka kwenye chemchemi hiyo. Kwa sababu pia mwinjilisti anaweza kuniambia vizuri. Kuhubiri pia unaweza kuhubiri si kwa sababu nataka kumtangaza Yesu, ila kwa sababu nataka huduma yako isifiwe, ionekane, ijulikane jinsi ulivyomhubiri. Haleluya. Jinsi ulivyomhubiri mkubwa, jinsi unavyohubiri vizuri. Na wakati mwingine unaweza kumaliza na kuuliza na watu, jamaa, hii mmeionaje ya leo? Mmeonaje nilivyohubiri leo? Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kwa si swala kwamba nahubiri, si swala kwamba ninaomba, si swala kwamba naenda kanisani, si swala kwamba natoa, si swala kwamba nafanya nini, ndio Mungu anajifunua. Haleluya. Naomba Mungu atusaidie hapa. Hapa ndipo formula kubwa ilipo. Na ukitaka kuangalia maisha ya Yesu utamuona hivyo. Ukitaka kusoma Biblia, usome tu habari ya Yesu tangu kuzaliwa kwake, kukua kwake, kutenda kazi, uangalie aina ya moyo ulikuwa ndani ya Yesu. Jina la Bwana barikiwe. Huu moyo nao uzungumza ndio aina ya moyo uliokuwa ndani ya Bwana Yesu. Na ndio aina ya moyo ulikuwa ndani ya Musa. Na ndio aina ya moyo ulikuwa ndani ya Ibrahimu. Ndio aina ya moyo ulikuwa ndani ya Paulo. Jina la Bwana barikiwe. Na wengine wengi. Kwa Mungu akitusaidia hapo, tuanza kuona kwamba Mungu tunamwona kwa ukaribu sana sana. Tunamwona kwa ukaribu sana mno. Tunamwona kwa urafiki wa karibu mno. Tunaanza kuona kumbe Mungu anaweza kuishi na mtu kama marafiki. Haleluya. Haleluya. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuishi na mtu kama marafiki. Kipengele kingine nataka ukijue kuhusu Mungu. Hiki kitu naita kumjua Mungu. Nataka kumjue Mungu kama Mungu ambaye hahitaji mambo mengi makubwa.
Kwa mtu ili afanye mtu huyu aishi maisha yenye udhihirisho unaopita asili ya kawaida. Anahitaji mtu aone kwake kitu kimoja kingine kinachoitwa kumwamini. Mungu anatamani akutane na mtu ambaye kwa kweli ameamua kumwamini Mungu na amejiachilia. Yesu anatumia mfano wa mtoto mdogo. Anasema msipoongoka mkawa kama watoto wadogo, hamtaingia kabisa kwenye ufalme wa Mungu.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi,